Ndani ya 18. Asante kwa wale ambao unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu Wasafi Media. Tuko live moja kwa moja kwa kile ambacho kinaendelea humu ndani, unaweza ukakipata ukiwa ndani, hata wale ambao wako nje ya nchi wanatupata hapa hapa tulipo. Nimeona taarifa za Simba kumchapa mtu 6-0 timu ya Ngome Edo, umeiona hiyo?
Ile taarifa haikuwa nzuri, ilikuwa taarifa mbaya.
Ubaya huko kwenye nini?
Ya, wakati tuko Algeria nadhani watu tuko njiani ndio tukasikia timu imekanusha kufungwa bao 6 na Simba. Na wakatoa taarifa kwamba Simba ni timu kubwa inabidi ikanushe haraka sana. Jamani, hivi mpira si unachezwa hadharani? Mnakanushaje sasa kwamba mnawezaje kujipakazia kama mmeshinda 6 au mnawezaje kukanusha kama mmefungwa 6 na kama kweli mmefungwa? Lakini subiri Baba Levo, sio kwa hali ya Simba.
Kwa hali ya Simba
Kuna watu wa Simba walifanya makosa makubwa sana ambayo siku nyingine wanaweza wakashtakiwa. Kuna timu mbili za ngome, kuna ngome ya Zanzibar na kuna ngome ya hapa.
Bara.
Iliyokanusha ni ngome ya Zanzibar na ndio ambayo iliandikwa pale kwamba imefungwa bao 6 na logo ikawa ni ya kwao. Lakini wakaja kukanusha.
Okay.
Sasa inaonekana kumbe ni ngome ya hapa.
Kumbe ni ngome ya hapa. Lakini mechi ilichezwa.
Mechi ilichezwa, Simba walikwenda wakabadilisha hiyo. Maana ile ngome ya kule ni kubwa zaidi na wale ni wanajeshi ujue.
kwani ngome hapa ni ya nini?
Itakuwa ya wanajeshi na si ya Lugalo.
Sasa unajua kinachotokea Adela,
Issue ni logo.
mi nadhani mistake ni ndogo sana ya namna ambavyo walivyoipeleka, kwa sababu inachanganya majina ya ngome na ngome, na unaweza kukuta mtu alifanya makosa ni mtu wa digital.
Yeah.
Na digital, yeah.
Yes, ni watu wa digital. Hapa kwenyewe hapa kuna muda watu wa digital wanaweza kukosea caption na
Yeah, wanachapia.
Yeah.
ikakata dakika 10. Hizo ni mistake kama zinatokea za kibinadamu. Kama Simba wenyewe wamekanusha,
Simba hawajakanusha mbadilisha logo.
wametoa ile ngome nyingine wakaweka hiyo, kwa sababu kama waliokufa ni wanajeshi, walikufa 6.
Kufa kuko pale pale.
Kufa kifo ni kile kile tu. Sema hiyo aibu wa Zanzibar wamesema bwana,
Hii sio yetu.
Hatuhitaji.
hii aibu sio ya kwetu, sisi mmewafunga wanajeshi wa
Wa Dar es Salaam.
bara. Yes, wa bara. Lakini kiuhalisia timu kama Simba bado mimi narudiana, kuna vitu aliongea Oscar juzi kati hapa. Timu kama Simba inapaswa kucheza na timu ngumu kidogo ili wajitafute vizuri, kwa sababu kwa sasa hivi kuendelea kucheza na hizi timu ambazo unaifunga 7 unafanya ngapi ili ufurahishe mashabiki, kwa timu ambazo hazina nguvu kabisa, sababu ngome ishawahi kufuzu hata ligi kuu hata one time?
Wakati
Hapana, umeelewa?
Unajua kinachotokea Baba Levo? Kwa nini Simba na hata Yanga nimeona nao wameshinda 6. Wanacheza na timu za kawaida. Kuelekea kwenye mechi hizi kubwa, wakati mwingine wana avoid injuries. Kwa sababu mpira utakwenda kwenye competition kubwa sana. Kwa hiyo wanacheza mechi ambazo kuangalia formula zao zinakwendaje, fitness level za wachezaji hivyo. Lakini sasa leo hapana.
Ukawachokonoe wanajeshi uogope injury. Hivi unajua Adela, hivi unajua
kwani kwenye mpira kuna wanajeshi uwanjani?
Kuna mwanajeshi wa vitani, kuna mwanajeshi wa vitani, kuna mwanajeshi wa vitani na kuna mwanajeshi wa mpirani.
mwanajeshi tu.
Ingekuwa mwanajeshi wa vitani ndio hilo hilo mpirani JKT Ruvu angekuwa anachukua bingwa kila siku.
Kwa sababu wangekuwa wanapata kadi nyekundu nyingi.
Si wanajeshi. No, hizi mechi hata wazungu kule wanacheza. Wanatafuta sijui timu B ya wapi, wapi unacheza kwa ajili ya kuangalia timu yako, fitness ya baadhi ya wachezaji fulani hivyo. Lakini leo hii Simba unaniambia akacheze mtiti kweli kweli na Prisons kwa ajili ya kujiandaa na utasikia Chama acheze na Power Dynamo.
Sasa ikitokea kama hiyo timu ndogo ikawapiga, unajua huu mgogoro utakaoleta huko.
Kwa piga kwa funga au kwa sasa hilo ni jambo lingine.
Simba ikafa kwa mfano, ngome ikawachapa Simba 3.
Unaona ile?
Unajua huo mgogoro ambao ungekuja huko. Wako wanapigwa mpaka na ngome.
Unajua moja kati ya kitu ambacho sidhani kama kina make sense kwa namna yoyote ni ku update pia labda matokeo ya hizi mechi.
Exactly.
Unanielewa? Yaani umekamata bodaboda huko mtaani, umewafunga goli 10, goli 20. So why you update? Kwa sababu hizi ni mechi mazoezi ambazo Edo alikuwa anazungumza hapa, hata hizo timu kubwa barani Ulaya tunazoziona
Zinaitwa indoors.
Hawapostigi.
Hawapost.
hawapost, lakini huwa wanazicheza ambazo hazirekodiwi, hazifanyi kitu chochote. Yaani point ni nini? Kucheza na timu ya madaraja ya chini huko, watu umewakuta ni kikundi kiko zao jirani na Avic, umekiita umekishindilia goli 10. Yani unatangaza ili iwe kitu gani? Kwa sababu nilisema hapa, Kwangu mimi doesn't make sense kwa sababu sioni kama zina wapa picha kamili ya kile ambacho wanakitafuta hapo mbele kwenye mechi za kimataifa. Lakini kama ziko sababu za kiufundi za mwalimu ambazo sisi sio mafundi, tuko kwenye benchi la ufundi hatuzioni, mwalimu anataka kutesti vitu vyake, atest, lakini huwezi kuleta kwenye public.
Na kama kweli Edo anasema wanaogopa injury, wanaogopa nini?
Unajua tatizo kubwa
Wanaweza kujikuta wanapata injury nyingi sana kama watakuwa wanakusanya hivi vikundi, wanachukua mtaani, wanakiingiza mle kwenye, wanakiingiza uwanjani, wanacheza nacho ili mradi watengeneze CV kama tumewafunga 10, tumewafunga ngapi. Hawa mnawachukua wengine sio professional. Wengine hawajali, mtu ni bodaboda, mtu hajui sheria za mpira, hajui nini.
yeah.
Anza akaruka kwenye hilo goti la chama na refa mwenyewe mlomchukua na yeye unakuta na yeye hana viwango,
Anabutua tu. Biashara ikaishia hapo.
Anapeta.
anapeta huyu jamaa aenda anarukia tena mwingine. So kiuhalisia hizi mechi kama alivyosema Oscar hazikupaswa kupostiwa.
Unajua Baba Levo hizi mechi huwa tunaposti kwa sababu ya Instagram. Yaani Simba na Yanga wanashindana Instagram, Facebook, kwenye social media.
Yeah.
Kila kitu. Yaani wanashindanisha kila kitu ambacho kinahusu. Yaani kwa mfano hiyo unakaa watu tunakuonyesha hiyo results. Kwa mfano Simba si ndio tangulia labda kupost katika hizi siku tatu. Yanga yani bila kuposti pale maana kwamba tumewajibu. Yaani wanashindana tu Instagram. Yaani wanaweza wakaanzisha ubishi ambao watu wanashindwa kuuelewa.
Lakini Simba si wangeweza kurudi kwenye akiba yao kwa sababu yako aina ya matokeo ambayo wamewahi kuyapata yataishi milele. Wangeileta tena artwork ile ya 5-0 waliomfunga Yanga,
Wafukue makaburi.
kuliko kukaa huko unahangaika kuposti ngome. Yale matokeo yalete tena, watu waone Kaseja alikuwa golini na yeye alifunga goli. Si kwenye archive unaenda pale unaenda kuchukua. Yale ndio matokeo yanayoishi. Yaani kelele zikiwa nyingi unaenda kuchukua 5-0 unaiposti tena.
Unafikiri Yanga hawana goli nyingi washawahi kumfunga Simba?
Huko nani zamani wakati waamuzi
Kwa hiyo hii sio zamani.
Kwa hiyo issue ya zamani.
walikuwa wanavaa suti.
Hii sio zamani sasa.
Waamuzi walikuwa wanavaa suti.
Wewe zamani unaizungumziaje? Zamani ni kuanzia muda gani?
Ni hapa 2000 na
Wewe unajua ukileta hilo na wenyewe wanafukua wanaleta.
Sasa si unaona
Kwa kama ukitaka makaburi utapotea kwa sababu
mimi natoa ushauri kwa Simba.
na hiyo yote ni kwa sababu hiyo yote kwa sababu ya mitandao.
na mimi sio nilikuwa natoa ushauri kwa Yanga. Wakileta 5 na Yanga tunaleta tuziwapige kama sio ni 6 sio ni ngapi tunaleta hapa.
Zile ulikuwepo?
Wewe ulikuwepo kanisa?
Hizi nilikuwepo?
Ulikuwepo wapi? Ulikuwa Kaliua.
Kwani Kaliua ni wapi jamani?
Bwana. Hata mimi nilikuwa Kigoma.
Kigoma ipi?
Si tumboni.
Si unaona Mungu watu washaanzisha ubishi. Adela, ndio inavyokuwa Simba na Yanga. Wanaangalia tu ndio social media.
Wangeshinda goli moja wangeposti.
Hawaposti au wangefungwa.
Kwa hiyo issue ni magoli 6.
Wangeposti wale ngome, wangeposti wao.
Kuwaonyesha kwamba hata sisi
Na sisi tungechukua matokeo kwa ngome. Wangepigwa wasingeposti ngome, wangeposti. Tumemlamba Simba 3. Sisi tungechukua kwa ngome tungeleta huko.
tumeposti.
Yaani hizo ni mechi za kirafiki kweli, hazistahili kupostiwa. Kwanza kabla ya mechi hatujui. Pili, wenye haki ya kuzionyesha Simba na Yanga Azam TV hawaendi hata kurusha.
Hawaendi.
Yaani ni mechi ambazo hazina chochote, lakini wakishashinda sita huko ndo wanakurupuana kwenye mitandao.
Matokeo hayo hapo.
Matokeo hayo hapo
Wakati ukuwa na taarifa ya chochote ambacho kinaendelea.
ambacho kitakuja kutokea.
Nimeona Maxi Nzengeli amekuwa mchezaji bora wa mwezi akimshinda Aziz Ki pamoja na Baleke Oscar.
Alistahili kuweza kushinda hii tuzo kwa sababu amekuwa na mchango mzuri sana kwenye mechi mbili ambazo Young Africans wameshinda, na moja kati ya vitu ambavyo vinaleta tofauti ni idadi kubwa ya magoli ambayo Young Africans amefunga. Mechi mbili kwenye ligi, mabao 10 bila kuconcede bao lolote, lakini pia yeye akiwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mchango mzuri kwenye hayo magoli. Nimeona amefunga magoli mawili kwenye mechi mbili na amesaidia na assist moja. Kwa hiyo kama mchezaji kwenye idara ya ushambuliaji kiukweli alistahili, ingawa namuona Max Nzengeli ni kama yani tuna muoverrate sana wakati bado kuna mechi mbili tu. Yani Nzengeli, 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 yani
Sasa advantage
Hivyo Adela wewe unamruhusuje huyu anaongea hivi vitu hapa?
unasikia?
Ana uhuru wa kuzungumza.
Ndio mambo ya katiba yale.
Ndio maana tukawepo 4 5 humu ndani.
Ndio yale mambo ya katiba yale, mambo ya katiba mpya.
Vinginevyo
Nimegundua, unajua kuna kitu nimegundua.
uhuru wa maoni.
Nimegundua ndio maana Salim Kikeke amekuwa covered wake.
Wa nani? Una uhakika?
Waliona ni demo. Max Nzengeli. Nataka nikuhakikishie Adela, Kumsema Max Nzengeli kwa msimu huu au kwa muda huu ni makosa kisheria.
Kumsema vibaya.
Kumsema vibaya Max Nzengeli kwa kile ambacho anakifanya kwa sisi mashabiki wa Yanga au sisi wanachama wa Yanga ni kutukosea heshima, na kiuhalisia ni kumpelekea tu kuchukua hii video ya Oscar kumpelekea Diamond kumwambia ndugu yangu tutafutie mchezo, tutafutie mtangazaji mwingine.
Kosa Kwa nini unapenda sana watu
Huwezi kutuletea mtu
Ngoja
wafukuzwe
amechanganyikiwa.
sasa niiweke
kazi?
Haya, ongea.
vizuri ili ngoja niiweke vizuri ili ukiipeleka uipeleke sawa sawa.
Sawa.
Max Nzengeli ni mchezaji mzuri, lakini ni kama yuko overrated. Unanielewa ninachokisema?
Yes.
Yaani anazungumzwa kwenye, yani unaweza kufikiri ni Kylian Mbappe katolewa Ufaransa na kaletwa pale Young
Mkubwa sana.
Unajua
Africans.
Mwache ongee.
Yuko overrated, ni mchezaji mzuri lakini yuko overrated.
Mwache ongee, eh?
Ndo kwanza kacheza mechi mbili za ligi. Tumpe time.
Oscar, hii ndio faida ya kutokuwa Kenya au Uganda.
Yes.
Hii ndio faida ya Tanzania. Ina brand wachezaji wake. Na kwa sababu gani ujue? Adela, mimi nikienda maskani za Kenya, Oscar najua wanazungumza kuhusu Ruto, Raila masaa 24. Sisi tunazungumza Simba na Yanga masaa 24.
Yes.
Unapokuja Simba na Yanga, unamuona huko Mayele aliko. Yaani mawazo yake yote yatakuwa yako Tanzania. Mayele. Hata Chama nadhani wakati uko Morocco anakosa ile hyping.
Yeah, anakosa vitu.
Yaani sisi hiyo kitu ndio tunaiweza. Anachosema Oscar kinawezekana kina ukweli.
Ukweli gani?
No, yani kwamba mechi si mbili tatu.
Adela, mechi mbili tatu kivipi?
Haya, subiri kwanza nayo. Subiri basi kwanza.
Wewe unataka mechi ngapi?
Mimi nakiri Max Nzengeli ni hatari.
Sasa.
Na kwa mfano katika jambo moja nilikuwa naeleza watu huo mwezi ambao amechaguliwa, Feitoto amefunga magoli matatu. Lakini nikawa naeleza watu, kwa mtu mmoja aliandika, mchambuzi mmoja, Fei ana nafasi nzuri ya kuwa mchezaji bora wa mwezi. Nikamwambia tunachagua mfungaji bora wa mwezi au mchezaji bora wa mwezi. Kwa sababu unaweza kufunga tu, nafasi zimeanguka umefunga.
Au penalti tatu.
Lakini Maxi ameassist, sijui amefunga, yani yule jamani complete package, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kufanya vitu vingi, dribbling na kila kitu. Kwa hiyo kwangu mimi anastahili. Ila hiki kingine cha overrating ndio hiyo Tanzania sasa, kwamba mechi moja inaweza kubadilisha maisha yako Tanzania au ikaharibu maisha yako ya mpira.
Tunaibeba.
Adela, mimi nadhani kuna upotoshaji hapa unafanyika ambao mimi siwezi kukubaliana na upotoshaji.
Kwamba
Mtu amefanya vizuri, Watanzania wameongelea mazuri yake. Ni kipi extra ambacho sasa ni overrated? Kwa sababu kusema overrated ni kama kuna vitu anamuongezea ambavyo hana.
Tumeviongeza sana.
Kipi? Kwa sababu kwa swala la mbio ana mbio. Akipata mpira timu ya Yanga yote inajua sasa safari imefika, tunatakiwa tukimbie. Ukisimama huwezi kupata pasi ya Nzengeli kama umesimama. Akishapata mpira ina maana mnatakiwa mwanze mbio, kumekucha, ni mkuku. Umeelewa vizuri?
Kiberenge.
Anapiga cross, anapiga short pass, anapiga vichwa, anakufunga kwa kichwa, anakufunga kwa mguu, anakufunga kwa kila kiungo chake alichonacho.
Wewe.
Hebu
Unafungwa.
kwenda zako.
Jamani, mimi nazungumza kitu gani?
Ila
Sikiliza.
Ndio hiyo overrated ambayo
Okay, ngoja.
Hiyo
Ngoja, nataka
analizungumza.
ni mchezaji mzuri ambaye yuko overrated.
nimuulize kitu kimoja kimoja. Overrated, nataka nimuulize kitu kimoja kimoja, yeye anibishie. Max Nzengeli ana mbio hana mbio?
Ndio. Sasa ni riadha pale.
Wanijibu tu.
mbona
Wachezaji wote wana mbio.
Nimekuuliza kuhusu Max Nzengeli.
Nasema wachezaji wote.
Max Nzengeli vipi? Mbio anazo hana?
Wachezaji wote wanakimbia.
Kwa hiyo anazo yeye mbio.
Yaani mchezo wa mpira wa miguu.
Mbona hataki kujibu, umeona?
Anazo, haya anazo.
Anazo.
Sikiliza, ngoja nikwambie, anakuuliza swali ambalo haliwezi ku make sense. Umenielewa?
Sasa wewe ni mtu la Mungu.
Mchezo football is a running game.
Ndio kila mtu anayo.
Watu wanakimbia.
Lakini wanazidiana spidi.
Unajua sio ile michezo yako mingine mkikaa ni kaeneo wako kadogo yani.
Sawa, sawa.
Unanielewa? Nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe. Unanielewa? Mchezo wa mpira wa miguu uwanja ni mkubwa. Is a running game. Kwa hiyo hiyo michezo yako wewe midogo ile ya uwanja mdogo, kwangu kwako,
Kwako
Oscar
kwangu kwako.
kwangu.
usipotoshe bwana. Kwenye lugha ya mpira ukiuliza mchezaji ana mbio maana yake ana kasi kuliko wenzake.
Ana kasi kuwazidi wenzake.
Okay, anamzidi Tuisila.
Hata mtu akisema bwana
Mbali. Kwa sababu Tuisila unayemzungumzia wewe alikuwa na spidi kubwa ni Tuisila zamani. Alipokuja hapa Tuisila amenenepa. Alikuwa na mbio gani? Kwa sababu unajua spidi inabadilika kutokana na mazoezi yako na namna unavyokula.
nakula.
Ukila kama ni kifutu unakuwa unakimbia kama kifutu hivyo. Kwa ana mbio. Max Nzengeli.
Ana uwezo wa kufunga vizuri hana? Nakuuliza taratibu, sitaki makelele. Nakupiga.
Ana goli mbili tu. Hivi unanielewa? Huyu mtu
Ana goli ngapi? Tangu ameanza kucheza na goli ngapi?
hii tuzo kapewa ni ya ligi. Yanga kacheza mechi mbili za ligi.
Kabla ligi.
Sawa, kafunga magoli mawili tu. Kwa sasa tunasemaje hapa?
Sawa. Unaje?
Wewe nikuulize, wewe unaonaje?
Unaje magoli mawili? Unataka kutuletea mambo ya udanili ubabaishaji hapa.
Uhanangwa.
Kwa hiyo sasa mtu kafunga goli mbili, tukisema Max kashatupia mbili.
Bwana Max
Mna overrated, mna overrated. Sasa kafunga ngapi? Basi hilo moja lifute, kafunga moja. Tumdownloaded. Sio unavyotaka wewe.
Unamjua aliyefunga magoli mengi kwenye hizi mechi mbili?
Mechi ambao wako 8. Watu wako 8, wako 8 uwanjani.
wako saba.
Unataka kumzungumzia Faisal. Kwanza Faisal mwenyewe sasa hivi hataki kusifiwa.
Anataka nini?
Kwa nini?
Faisal. Kwa sababu zamani alikuwa anasifiwa akiwa anafanya vitu kweli. Sasa hivi kwa wale magoli yale ya timu wako 8 uwanjani, golikipa akienda kudaka wanabakia 7, hataki kusifiwa, kakataa.
Kakataa.
Ukimsifia mtakorofishana.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.